Nikumbuke mimi na wenzangu hapa tumekaa tumefikiria, tukasema tuwastawishe majumbani kwenu. Kazi ya kwanza ya serikali ni kustawisha wananchi wake, na kwa sababu sisi ni wawakilishi wa serikali hapa, tunataka nyie mustawi. Hatuwezi kuwagaia mapesa nyumbani, lakini tuna uwezo wa kuwatengenezea mazingira mkastawi zaidi. Yaani ukasema 2023 alipokuja Mheshimiwa DC Kizigo kidogo kidogo na jinsi ametuacha, siku ambayo Mheshimiwa Rais ataona nikautumikie pengine, kwa kweli tumebadilika. Kipindi kile nilikuwa labda kwa mwaka naingiza kiasi hichi, sasa hivi naingiza kiasi hichi. Hicho ndo nataka tujielekeze huko. Na kwa sababu hapa nimeambiwa mnalima vitu vingi, mnalima viazi, mahindi ndo kabisa nimeyaona ya kutosha na vitu vingine. Mimi nataka kwa sababu mna vijiji viwili, kabla mwezi wa tatu haujaisha, wenye vitu wa vijiji mfanye mkutano wa hadhara hivi. Sitaki mkutano wa halmashauri ya kijiji kule mnajifungia ndani. Nataka wa hadhara hivi. Nataka muulize wananchi, mchague zao moja la kibiashara la kata hii. Zao la nini? La biashara. Yaani hata kama ni mahindi, nataka mlime kibiashara. Uzuri nyewe hapa ndugu zangu wa Hehe. Mimi nimeanzia kazi Ruvuma. Sawa? Kule Ruvuma najua mnajua tunalima sana mahindi. Kwenye eka moja tunapata gunia 27 hadi 30. Hata Iringa kwa ndugu zenu ni hivyo hivyo. Nataka tujielekeze huko, tujielekeze kupata gunia 30 kwa eka moja. Hata ukiwa na eka tano una uhakika na gunia 150. Na bei ya mahindi ya sasa hivi ilivyo, si mnajua bei imechangamka. Hebu fikiria ukiwa na gunia 150 unashikika wewe au ushikiki? Nataka tujielekeze huko. Kwa hiyo mtachagua zao moja la kibiashara. Mkishalichagua mtaingiza kwenye WDC, mchague sasa la kikata. Mtafanya mikutano ya vijiji afu mtaleta kwenye kata. Alafu kata wataniandikia sasa muhtasari. Nataka tufanye kitu Kihehe tunaita project. Ila kwa Kiswahili wanasema mradi. Mradi ni kitu ambacho kina tarehe ya kuanza na tarehe ya kuisha. Kwa hiyo nataka tufanye hiyo project kwa miaka 2. Kwa sababu nimeshakuja msimu wa kilimo huu nimeshauchelewa, si ndio? Nataka tuanze msimu unaofuata na ule unaofuata. Hata mtoto akifika miaka 2 anatembea jamani. Ndio maana nataka hiyo miaka 2. Kwa hiyo tutakachokifanya, hilo zao mlochagua, mfano mmechagua mahindi. Kwanza tahakikisha zinakuja zile mbegu bora za kuzalisha mahindi mengi. Baada ya hapo tutahakikisha wanakuja maafisa ugani, wanawaelekeza mfanyaje mpate gunia 30 kwenye eka moja. Alafu nimeona pale kwenye changamoto agrodila huko hamna, mnafuata sijui wapi. Tutahakikisha mbolea zinawakuta hapa hapa. Yaani mnapata zana zote za kilimo bora ili mzalishe sana. Kwa mbolea zitakuja, maafisa ugani watakuwepo. Lakini sasa baada ya hapo mkishavuna mahindi hayo mengi au ni kitu gani mlichokichagua, tutahakikisha tunawaletea masoko hapa hapa. Tunaleta wanunuzi waje huku huku ili wanunue kwa bei nzuri. Baada ya hapo mkifanya msimu wa kwanza mmepata vizuri, msimu wa pili mmepata vizuri, hapo hata project yetu ikiisha tayari mtakuwa mnajua njia. Hata kama ni mtoto anakuwa anajua kutembea. Mnasemaje kuhusu hiyo? Maana mimi naongea na nyinyi. Tumekubaliana? Ah, basi jipigeni makofi, tumeshamaliza. Hii ndoa itakuwa nzuri sana kwa kweli. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunileta huku. Ndoa yetu itakuwa nzuri. Kwa hiyo waheshimiwa wenye viti, mwezi wa tatu usiishe. Mheshimiwa diwani wa DC mwezi wa tatu usiishe, tupate hilo zao ili tuweze kujiandaa kabisa. Kwa sababu ili tufike hapo inabidi tushirikishe na wadau wengine. Mfano, tushirikishe Wizara ya Kilimo ili wajue tuna hili jambo. Watuletee hivyo, watuletee mbolea, watuletee na hivyo vitu tunavyovitaka. Lazima tushirikishe watu wengine. Lakini pia nataka tukianza tu msimu, sijui hapo unaanza mwezi wa ngapi, wa 10, wa 11, tukianza tu msimu, hiyo tayari watu wameshakuja kuwafundisha kilimo bora, lakini hiyo tayari mbegu zipo. Yaani ikianza tu pap tunapanda. Tukienda msimu wa kwanza, tukaenda msimu ule unaofuata, mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Baada ya hapo bwana, mimi nafikiri kujitambulisha kwangu kumeishia hapo. Kwa sababu mmeshanijua jamani, hii ndoa haitakuwa ngumu. Sio uchumba tena, ishakuwa ndoa. Na kwa sababu sasa mimi mmeshanifahamu, Mheshimiwa diwani ameniambia mambo mengi kuhusu nyinyi. Mengi sana, ya sifa nyingi. Sasa mimi kutoka kwenu sitaki sifa tena. Mheshimiwa diwani amenipa changamoto 7. Ngoja nizisome hapa.
Mheshimiwa Diwani anasema kijiji cha Mlunga kuna changamoto ya maji. Amesema kuna upungufu wa vyoo shule za msingi zote. Amesema kuna upungufu wa walimu primary na sekondari. Amesema pembejeo hasa mbolea ni changamoto, japo hilo nishaligusia. Amesema hakuna polisi kata. Amesema umeme usambazaji na upanuzi ufanyika kwa sababu kuna wengine hawajaguswa. Lakini barabara, amesema barabara ya Ota kwenda Chitemo kijiji cha Mkanana wanaomba mtengenezewe kwa sababu mmeshaifungua. Ninaomba haya, mkinyoosha mkono kusema changamoto za hapa msiarudie. Sawa sawa. Nataka mseme mengine ili jumla awe 10. Kwa hiyo nitahitaji watu watatu nipate mambo 10 ya kuanzia. Hata mkienda zahanati au kituo cha afya, si inabidi umwambie daktari, jamani, jana sijalala usiku mzima, ni joto, ninapata homa, tumbo linaniuma. Si lazima useme changamoto ili apate cha kufanyia kazi. Mbona mimi ili mnipe cha kufanyia kazi nisile mshahara wa bure, inabidi nipate angalau changamoto 10 za kuanzia. Saba hizi zimeshasemwa, ninaomba mniongezee nyingine tatu, changamoto za zinazogusa watu wote. Hiyo ya mtu mmoja mmoja kuna siku yake. Mimi huwa nazunguka sana vijijini, takuja tutaongea, mtatoa changamoto. Lakini pia anayeweza kuja Mpwapwa, ukifika Mpwapwa kama una changamoto yako, siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi nimezitenga hizo siku kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi tu. Nitakuwa sifanyi kazi nyingine, nimekaa ofisini na wasubiri nyinyi. Kwa atakayeweza, karibu sana ofisini Mpwapwa, Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni nitakuwepo ofisini kwa sababu hiyo tu. Sawa sawa. Sasa leo naomba changamoto za jumla tatu. Ukisimama utasema naitwa fulani, changamoto yangu ni hii, au changamoto yetu ni hii. Ukimaliza atasimama mwingine. Huyo mwingine jamani, asisimame akasema nakazia, maana kuna watu wanapenda kukazia. Akishasema mwenzako tayari imeisha na